Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Guys, let me tell you something. Watu ni wanyama. You see these people, they were killed in Upanda village, Siaya County. Na hawa watu wote waliuliwa juu ya shamba. It's just family members. Wote 9 wakauliwa juu ya hizi mashamba. We, nimejua mchanga ni mbaya. Yaani nimejua mchanga ni mbaya. Hey! Yaani mchanga ni mbaya guys. Yaani unaenda unaua mtu. Hawa watu waliuliwa na petroli. Yaani mtu, yaani usiku wa manane, wakati ambao unajua mtu hawezi akaokolewa na hawezi akajiokoa, unaenda unarusha nini petroli kwa nyumba ya wenyewe na una lock outside. Na wewe ni ango ya huyo jamaa. Hey, yeah. Yaani relative. Hey. We? By the way guys, kuna watu wako na Cain spirit in this world we are living. Like, hey. Yaani nimekasirika, like I'm not happy with that. Hata najiuliza sasa huyu jamaa how is he going to survive? Like ata survive aje? Imagine killing 9 family members just because huyo jamaa alienda akasema akatiwe mahali pake na akakatiwa vizuri. Na wewe kama ango yake ukamfuata ukaenda kumuua na family members wake because of land, because of soil. I mean, because of soil you are killing 9 family members because of soil. By the way guys, the uncle was arrested, but was he arraigned? He was arrested in Nairobi, but was he arraigned in court? I don't know. Hey, but how will he survive knowing that he killed 9 members, family members, because of land? Mchanga. Vitu zenye na ambazo sisi wote tutakufa tuziache hapa. Unaenda kuua mtu juu ya shamba na wewe umepewa ile yako, yeye amepewa ile yake, na kunaenda hivyo. Ninawauliza, si angeua huyo jamaa peke yake? Sasa watoto waliitishwa nini? The kids were innocent. Imagine kuna wawili wenye walikuwa wametumwa kwa one of the relative waende wakasalimiane huko. What if they were there? Wangeuliwa wote wakiwa 11. Yani unaenda unarusha nyumba ya mtu petroli, alafu unafunga na nje wasijiokoe hata mmoja. Yani walichomeka wakaisha guys. I don't know whether you have seen that story. Upanda village in Siaya County. Imagine how people are wicked in this land we are living. Na si, sasa aende apewe hiyo shamba, aende achukue hiyo shamba, hata achukue mahali walikuwa wamejenga, apewe kila kitu. Apewe kila kitu. I don't know whether the guy is still in court ama aliachiliwa, I don't know. But huyu jamaa, I'm telling you, Kama will hunt him till awafuate hao wengine wenye aliwaua. Eish. Na ni haki ya Mungu wa Kenya, sisi tumekuwa na Cain spirit. Tumekuwa na Cain spirit. Like how dare are you go ahead killing 9 family members because of land? Kwani amuogopi Mungu ama ni nini? Mnaogopa binadamu ama mnaogopa Mungu? I can imagine the pain yenye walienda. Kwanza kusuffocate, kuanza kutafuta mlango iko wapi, dirisha iko wapi, wajiokoe, but unfortunately they were not there. Alafu mtakuja hapa mniambie ati hiyo ilikuwa kifo ya Mungu.
Ati ilikuwa imepangwa na Mungu. Wapi ulisikia wewe? Wapi ulisikia Mungu akipanga ati mtu aende arushe petroli kwa nyumba ya wenyewe, wenye wako ndani wachomeke wote? Yaani huyo ni mtu wa hiyo familia. Kumbuka ni anko yao aliwafanyia hivyo. Anko, eish. Just because of land, guys, mimi nimeogopa. Ndio maana mimi mnaonanga nikistruggle hivi, nipate tu kitu yangu. In future maybe nitakuwa na watoto. Let my kids inherit my properties. Sitaki hizi ujinga. Eish. Siongei vibaya, but guys, if you are in a position to get your property somewhere, either a piece of land, a piece of company, a piece of plot, a piece of whatever, whether it is your car, let it be known by your family members. Like kama ni watoto wajue, waandikishe. Like kama kuna mtoto wako amefikisha next of kin, in fact be including that kid in everything that you guys you gonna do. Let that kid be next of kin of yours. Eish. Lakini sasa hapa nashindwa. Sasa watoto wanajua mambo ya shamba. Vitu zingine mnaona tukifanya tunabeba malaana ni kwa sababu ya hizi vitu. Kwa sababu ya hizi vitu dogo dogo zenye tunafanya. Be very careful. Be very careful. Because ugonjwa itakuja, utauziwa kila kitu. Yani familia yako watateseka, na at the end of the day utakufa. Watabaki wakiulizana ni nini, kwani tulilaaniwa, kwani ni nini? Kumbe ni wewe uliua watu. Kumbe ni wewe ulichukua shamba ya mtu. Lakini shamba inakuanga mbaya, guys. I've seen a lot of people wenye wanauana kwa sababu ya shamba. This is not my first time. Like I've seen a lot of people wenye wamekuwa chased away. Like these things do happen. Unapata like kama mama alikuwa ameolewa mahali, bwanake akikufa, unapatanga huyo bibi anafukuzwa kama ng'ombe, ndio sasa wachukue mashamba. Let me tell you something. I've experienced a lot. I've been sent in some various places to go and solve these matters, and it is not easy, guys. Land, eh? Mimi hata niliona wengine wakishikiana mapangale just because of shamba. Eish, mimi najua shamba ni mbaya. That's why I always encourage you to buy a piece of land yako yenye utasema ile shamba nimenunulia watoto, in future nitakuwa na watoto na that is where they gonna stay, that is where they gonna build like a small house, things like that. Hata kama shamba ni ya babako, tafuta pesa utafute shamba yako. Mambo na kama kuna kitu naogopanga mimi ni mashamba. Like I do fear a lot. Naogopanga sana mambo ya shamba. Shamba is like politics, man. Unauliwa na ujui kama unauliwa. Unaona unacheka na mtu, the next minute you are finished. Politics na mashamba. Hey, it is not joke. Mimi hata nasema mwenye aliua, mwenye amehusika na hii kifo, huyo anko, may he die a painful death. Mkitaka mnitusi, but may he die a painful death. Vile hawa, yani I'm telling you guys. You see these people wenye nimeweka hapa wameuliwa na mtu mmoja, but let me tell you something. Huyu mtu, she will live to regret in the rest of his life. He will regret. Guys, mkifanya kitu sometimes, think about it, take a second thought, think about it. That is what I can tell you guys. Because we utashtukia, oh, kwa nini nimefanya hivyo? Kwa nini nimefanya hivyo? Kwa nini? Na hiyo kitu haiwezi ikarivasika.
Like uwezi ukareverse ati umeua mtu umrudishe akue hai. You can't. That is when we will start, yani we will start, yani utafikiri, yani utaambia mbingu ifunguke ikumeze, utaambia lion pale ikuje tu ikumeze, na itawezekana hiyo kitu. How dare are you? Una finish, unachukua mtu unamtoa uhai as if you are God. You did not create that person, but you have the guts to end the life, to unalive the life of that person. How dare are you? How special do you think you are? How are you going to stay? Are you going to be in a peaceful place? Think about it. Think about it. Take a second thought. Guys, allow me to end this video here and let me know what you think about it. Bye bye for now. I love you.